Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya Mwanga wa Ebru, pale ambapo leo hii kikao Alhamisi tutakuwa na pia awamu mbili. Awamu ya kwanza tunaye mshairi na awamu ya pili tutakuwa na mwandishi na mhariri. Kwa hivyo tutakuwa tukizungumzia uandishi katika taaluma, kama ni taaluma ama kama ni fani ambayo mtu anaweza akafanya ili kujipatia riziki. Lakini kwanza kabisa mgeni wangu studioni ni Malenga wa Kismati Thomas Andende ambaye atatusaidia kuchanganua fani hii ama mada hii ya ushairi kwa kina. Ndugu Thomas, karibu bana.
Asante. Naam.
Naomba kujua mbona ukaamua kujiita Malenga wa Kismati?
Kulingana na kunga za ushairi, lazima ukiwa mwandishi wa mashairi lazima uwe na lakabu yako.
Ehe. Ehe.
Lakabu ni lile jina la kujibandikiza ambalo unajipa msanii kulingana na kile ambacho unafanya.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na pia hiyo lakabu lazima iwe na maana yake na iweze kuoana na kile ambacho unafanya kama wewe mwandishi wa mashairi.
Mhm. Mhm. Sasa Malenga wa Kismati, lakabu yako unavyosema kwamba lakabu lazima labda ikuwe na maana yako, inamaanisha nini?
Naam. Naam. Kwanza kabisa neno malenga ni yule mtu ambaye anatunga mashairi.
Mhm.
Na neno kismat
Mhm.
hilo neno ambalo linamaanisha bahati.
Mhm.
Kwa hivyo ukiunganisha pamoja inakuwa malenga mwenye bahati. Unanipata?
Mwenye bahati. Kwa hivyo una bahati wewe.
Naam. Kulingana na mimi mwenyewe na kule ambako nilikulia, watu wengi hawakuamini kuwa mimi ninaweza kuwa mshairi.
Ehe. Ehe. Mhm.
Lakini niliweza kujipa roho, nikawa napenda kazi za wengine, kuyasikiliza mashairi, kuvisikiliza vipindi vya mashairi vya Kiswahili kwa ujumla.
Mhm. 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 Naam.
Na ndiposa nikaanza kutunga mashairi.
Na mhm.
Baadaye kuna wale ambao walikuja na mabezo wanasema huyu kijana hawezi kuyatunga mashairi, lakini nikajipa roho nikaanza kutunga mashairi yangu japo nilikuwa kule mashinani.
Ehe.
Wakati nilianza kuyatunga mashairi yangu yakaanza kubahatika katika vyombo vya habari, vipindi vya mashairi yanaganiwa pale.
Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Unapata kwamba japo niko kule mashinani, pia shule yangu ambayo iko kule mashinani imeanza kuona mwanga kwa kufanya nini?
Ehe. Ehe.
Kutambulika.
Kwa hivyo umeanza kutunga mashairi ukiwa katika shule ya msingi?
Shule ya msingi nilikuwa natunga mashairi, lakini nilikuwa natunga yale mashairi ambayo yanaitwa guni.
Ehe. Ehe.
Yale mashairi guni ni yale ambayo hayafuati utaratibu wa ushairi ama tuseme aruthi.
Ehe. Kwa hivyo ukiwa shule ya msingi ulikuwa ufuati utaratibu?
Nilikuwa natunga, unajua kuna mashairi ya mashairi huru na kuna yale ambayo hayafuati kunga za ushairi.
Ehe.
Kwa hivyo bado ni mashairi.
Ehe. Ama ufahamu wako ulikuwa chini kidogo?
Hapo ninaelewa ufahamu ulikuwa chini, lakini wakati muda uliposonga mwalimu wangu wa Kiswahili alikuwa ananielekeza, ananiambia soma hivi vitabu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu wakati nilifika sasa katika darasa la 8 nikawa sasa natunga yale mashairi ya aruthi, yale ambayo yanazingatia sheria za kishairi.
Mhm. Na labda kabla hatujapiga hatua sana katika mahojiano yetu, nataka labda uweze kuhusisha mazungumzo yako na kweli ile fani ambayo unajihusisha nayo.
Naam.
Sijui kama una beti mbili ambazo unaweza kutupatia kisha tuendelee na mahojiano.
Sasa bila shaka hapo ni nyumbani.
Beti mbili tu.
Beti mbili.
Sina.
Sijui nitaomba kusimama ama nitaketi tu.
Keti tu.
Keti tu.
Keti tu.
Shairi ambalo nitaligani kwa sasa, safari yangu.
Ehe. Ehe.
Nitaligani.
Naam.
Hakika ino safari ilianza kwa madhila, wengi wakawa na fahari wakasema nitahila, wakasema nitahila, mwisho nikaja kufika.
Hakuna break.
Hakika ino safari ilianza kwa dhila sana, Lianza kwa dhila sana ino safari na lumba, wengi walidhani mchezo, hakika ni kafarisi. Sasa nipo na palilia, ndipo kusohonga mbele. Hakika ino safari lianza kwa dhila sana. Naam.
Naona sauti unayo kakangu bana.
Naam.
Sasa siri ya kuwa na sauti nzuri kama yako ya kugani mashairi ni ipi?
Mwanzo angalia vile vyakula ambavyo na bila.
Ehe.
Unanielewa?
Naam.
Alafu pia usile sana, kula kwa mpango.
Eh.
Unaona ukinywa kwa mfano chai ambayo imetiliwa sukari kakolea mingi, utapata kwamba hii sukari inaenda kuharibu koo.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo utapata kwamba wakati unajaribu kupandisha mawimbi katika ushairi, unapata kwamba sasa koo inakataa, inabanwa na ile sukari ambayo imefinya wapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Pale kooni. Kwa hivyo pia vile vyakula ambavyo unavitumia inafaa uzingatie sana.
Mhm. Na labda tukija upande wa ushairi na riziki, kwa mtazamo wako unakubali kwamba Wakenya wamekubali washairi wamewakubali kwamba wanawalika katika hafla mbalimbali wakiwalipa?
Ndio.
Mm.
Kwanza kabisa, kwa kifupi tu nikieleza hii taaluma ya ushairi, lazima uwe mvumilivu. Kitu cha kwanza. Kila ambacho unajua huwezi kulima shamba sasa hivi na utarajie kuvuna sasa hivi. Lazima ungoje kesho ndio ufanye nini? Uvune. Na mtu yeyote unaweza anza hii taaluma ukadhani kwamba huenda itakulisha. Kuna wale ambao wanafanya hii taaluma kama burudani. Hawaelewi kwamba ushairi ni kama njia mojawapo ya kujikimu kimaisha.
Mhm.
Kwa mfano nikisema kwamba kujikimu kimaisha, kwa mfano nikijiuliza nijijibu, utafanya vipi ili ushairi ukusaidie kujikimu kimaisha? Kwa mfano unaweza unda CD. Ukishaunda santuri, weka pale mashairi yawe na mashairi ya vitengo tofauti tofauti.
Naam.
Yale mashairi yakuwe yanaweza oana kwa shule ya msingi na shule ya upili, ambapo uweke katika ushairi katika kitengo cha shule ya msingi na shule ya upili.
Mhm. Na upili. Mhm.
Kwamba iwapo utaenda kuuza shule ya upili na hiyo shule ya upili imeandamana na shule ya msingi, bila shaka hiyo CD itafanya nini? Hiyo kanda itaweza kufanya nini? Kununuliwa.
Na utapata riziki na utakuwa na kismat.
Utapata riziki. Alafu pia unahudhuria vikao vya Kiswahili mathalan kama wasta, alafu vitu kama harusi, unaenda pale unahudhuria, unasema mimi ni mshairi.
Kwa hivyo wewe mwanzo kabisa hutumbuiza katika hafla.
Ndio hafla kama harusi, kama mfano ndugu Victor Wetende unataka kumwoa binti fulani ambaye nitabana jina lake kwa sasa.
Hafla zipi? Ah, ulijuaje bana? Ulijuaje kama si umbea? Haya, tuambie, tuambie.
Unajua ukiwa mwandishi lazima uwe mbunifu kawaida.
Ehe. Ehe.
Nitakuuliza Victor, unataka kumwoa mwa fulani, nipe mada niwatungie mada.
Ehe.
Mimi mwenyewe ninayo, ninajua kile ambacho nitatunga kuwahusu.
Ehe. Ehe.
Natunga na wasilisha shairi katika hadhira, kisha nikishamaliza anasema ukimaliza kazi utavishwa nini?
Ehe. Ehe.
Taji.
Ehe.
Unanielewa?
Mtupa urambwe eh? Haya basi. Na kwa mtazamo wako kufikia sasa, ushairi umekufaa
Kwa mtazamo wangu kwa sasa ushairi umenifaa.
kivipi?
Kwa mfano kuna kanda ambayo nimetoa, na hii ni kanda ya shule za upili na shule ya msingi. Kunradhi kwa leo sijabeba kwa sababu ya muda, lakini kwa wale ambao wataitaka muda upo nitawaeleza vile wanaweza ipata.
Tueleze tu moja kwa moja kabla hatujasahau.
Kwa mfano kama ule ambaye anataka kuipata hii kanda, walimu wa shule za upili na msingi, unaweza tumia hii nambari yangu ya simu ni 075 988 902, ama ukipenda barua pepe na ni tkochwa@yahoo.com, ama pia ukipenda katika mtandao wa kitandazi Facebook najiita Thomas Andende Kochwa.
Kama nambari yako ya simu tupatie.
Hilo tu ni kwa ukitaka hiyo kanda, kama wewe ni mwalimu wa shule za upili na naam.
Una anwani nyingi sana ndugu Thomas. Lakini hakuna neno. Sasa naomba tu kujua kwa Upande wako huu ushairi, kutunga mashairi, mtu keti vipi chini akachukua kalamu akaanza kutunga mashairi?
Naam.
Yaani ile mistari, yale maneno kutoka wapi?
Kutunga mashairi si jambo rahisi. Alafu pia ushairi ni kama kipaji. Ni kama utapata mfano, unaweza tumia huu mfano, utapata kuna mwalimu ambaye amesoma katika ngazi ya juu sana, lakini upate mtu ambaye hajasoma lakini yeye alichangamkia hiki kipaji. Utapata kwamba mkitunga shairi lako liko juu kuliko ule wa ngazi, kwa sababu yeye amejiingiza tu, hajui kwa sababu gani umejiingiza. Kidogo naruka swali, lakini kutunga shairi lazima ujipange, ujue unatunga mada gani, unaenda kuzungumzia mada gani. Baada ya hapo ujue shairi lako litabeba ujumbe gani. Alafu baada ya hapo lazima uwe unajua uhuru wa mshairi. Ukishajua uhuru wa mshairi na unajua utazungumzia yepi, bila shaka shairi halitakuwa gumu kwako. Na pia kuna lugha ya ushairi. Huwezi kutunga tu shairi lepesi. Lazima utunge lile shairi ambalo lina wastani, angalau msamiati mzito kiwastani, usipite sana na usikue juu sana na usikue chini sana.
Usiwe chini. Na labda tunapojiandaa kuchukua pumziko fupi kabla hatujaingia katika awamu ya pili, pale ambapo unaona wageni wetu mwandishi na mhariri wameshafika studioni, unaweza ukatuambia labda ushairi, changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kama malenga?
Changamoto zipo, na pia hizi changamoto ni kwa mfano unaweza pata umealikwa mahali fulani kwenda kuhudhuria kwa sherehe fulani, mtu ananihitaji kwa dharura. Unapata wakati huo hauna nauli, na huyo mtu kumwambia kutumie nauli kwa sababu hana uaminifu kwako, itabidi wewe mwenyewe ujikakamue. Na kumbuka tu wakati ambapo unaambiwa sasa hivi pengine hauna senti. Alafu changamoto zingine unapata baadhi ya watu wanachukulia ushairi kama burudani tu, haina maana. Unapata baadhi ya vipindi vya Kiswahili vichache ambavyo navielewa wanatumia kama kiamshahamu. Mshairi unaitwa tunga shairi, ukishamaliza yako yamekwisha hivyo. Unapata mtu hataki kujua, pengine yule mtu ambaye amekusikiliza ukigani shairi anataka kujua mengi sana kukuhusu, lakini unapata sana washairi hawapatiwi muda wa kuhojiwa. Kazi yao ni kuleta kiamshahamu cha kipindi, baadaye wanafanya nini? Wanaondoka. Lakini kile cha maana, kama umeamua hii safari lazima ujipe moyo. Ni wengi walianza ushairi lakini washakata tamaa. Na kile ambacho wanakata tamaa ni kwamba wanataka kuvuna kama wakati haujafanya nini, haujafika. Ama wengine walijitosa katika taaluma kama hawajui ni kile ambacho wanaenda kufanya, ama aliona fulani ametunga na pia mimi wacha nitunge. Yeah.
Nimekupata ndugu yangu Andende. Kwa hivyo kufikia hapo mtazamaji, sidhani kama kutoka kwangu na la ziada, labda kama Andende uko na la ziada. Unalo?
Sina la ziada, ila kile ambacho naweza kusema kuwa ni kwamba siambi ili niwe mwambaji, na hamba ili mwishowe niwe mwambaka. Hatimaye nasema nalumba, hatima iwe nayo heri. Asanteni.
Ndugu Andende Malenga wa Kismat, shukran kabisa kwa muda wako kuja, na asante mtazamaji kwa awamu ya kwanza ambapo tumekuwa na mshairi.
Naam. Naam.
Usiende mbali manake tutachukua tupumziko fupi, alafu tutakuwa na wageni ama mwandishi na mhariri watakuwa wakizungumzia uandishi na uhariri.
Sawa.
Unapata mtu anaandika mswada wake, alafu akishapeleka katika mhariri anamwambia labda ule mswada ulipotea. Hayo mambo yote tutakuwa tukizungumzia, usiende mbali. Na mwelekezi wangu hapa Audi anasema kwamba mtambo umeleta matatizo kidogo, kwa hivyo nitakuwa nikiwatambulisha wageni wangu moja kwa moja sasa hivi, na endapo uko pale nyumbani unataka kusema na sisi, tumia anwani ya Twitter @Victor Wetende ama @EbruTV Kenya, na nitakuwa nasoma ujumbe wako moja kwa moja. Kama we ni mpenzi wa Kiswahili pia uweze ukabwaga pale swali lako na tutaweza kulijibu. Wajua hii fani ya uandishi huwa ni pana sana. Tumesoma vitabu, lakini naaminika kwamba pia sisi wa Kenya kwa mtazamo fulani sisi hatupendi kusoma. Haya mambo yote tutaweza kuyachanganua leo hii, tuweze kujua kama hawa waandishi wanapoandika vitabu, je, hilo soko liko tayari? Na tunapokuwa Tukiangazia masuala ya soko, tutajiuliza pia ni vipi tutaweza kupanua yale mapenzi ya kusoma miongoni mwa Wakenya. Haya basi, wapiga picha hapa, mafundi wa mitambo wamefanya mambo hadi naona wageni wameshafika bana. Tuanze na upande wa kushoto hapa.
Naam.
Waitwa nani?
Nashukuru sana mtazamaji. Kwa jina ni Tom Nyambeka. Naam.
Na wewe ni mwandishi mhariri?
Ni mwandishi wa vitabu, zaidi ya hapo mimi ni mwalimu na vile vile nimesomea wanahabari.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naam.
Kwa hivyo ya mambo naelewa eh?
Nayaelewa elewa kwa kiwango fulani.
Asante sana. Naam, kakangu, wewe ni nani?
Nashukuru.
Alhamdulillah, nashukuru. Naitwa Simiyu Mkuyuni Bernard, ni mwalimu kitaaluma, mhariri pia.
Wewe ndio question tag.
Naam, iwapo umemsikia.
Mbona wajiita question tag?
Kidogo nilivyokuwa shuleni, mara nyingi nilipenda kuuliza maswali mengi.
Ehe. Ehe.
Sasa mwalimu naye akaniambia, bwana we, maswali yako wakati mwingi huwa mengi, lakini kutaka kujua.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo akaniambia nafuu jiite question tag.
Ehe.
Na mimi nikachukulia mzaha, manake enzi zile tulikuwa watoto wachanga tu. Lakini nilipokuwa mkubwa nikaona hili jambo laweza kunifaa kidogo kwa kuuliza uliza mambo, haswa nilipojitosa katika uwanja wa Kiswahili.
Ehe.
Naam,
Na ukaanza kujiita question tag.
question tag. Lakini namna tu wasanii wanavyotumia majina mengine labda katika shughuli zao, na mimi nikatumia hilo kwa ajili tu ya shughuli za Kiswahili na mambo ya kimtandao. Lakini jina halisi ni Mkuyuni Bernard Simiyu.
Pamoja na hivyo, karibuni sana.
Nashukuru.
Tuanze na ndugu yangu Nyambeka. Umeanza kuandika lini?
Naam. Si kitambo, lakini nadhani kwamba suala la kuandika ni kipaji pia. Kwa hivyo nadhani kwamba naweza kusema kwamba shughuli zangu za kuandika zilianza kitambo nilipokuwa katika shule za msingi, hasa sifa ambazo nilikuwa nikizipata kutoka kwa yule mwalimu ambaye alikuwa akinifundisha lugha ya Kiswahili, hasa katika suala la uandishi wa insha. Nadhani kwamba katika shule za msingi nilikuwa nikituzwa mara nyingi kutokana na insha ambazo nilikuwa nikiziandika. Jambo hilo lilikuja kuendelea katika shule za upili, nikiwa katika shule ya St. Paul's Amasago. Mwalimu wangu wa Kiswahili alizidi kunipa moyo hasa kutokana na insha ambazo nilikuwa nikiandika enzi hizo mwaka wa 2003 nikiwa katika kidato cha 4. Hivyo kwa ufupi ninaweza kusema kwamba uandishi hata kabla ya kuanza kuandika vitabu ambavyo nimeviandika mimi ni suala ambalo lilikuja tu kutokana na ule msukumo ambao ulijitokeza kutoka kwa mwalimu wangu na shughuli nzima ya uandishi wangu katika insha ambazo zilikuwa zikipendeza. Lakini uandishi wa vitabu sasa katika taifa letu la Kenya, kitabu changu cha kwanza kimetoka mwaka wa 2012, kitabu cha Manati ya Kiswahili, kitabu cha marudio katika shule za msingi.
Unacho?
Kiko hapa.
Ehe.
Naam.
Ndio. Ehe.
Kitabu hicho kilitoka mwaka huo na ninashukuru kwamba mwaka wa 2015 ufahamu wa pili katika mtihani wa KCPE ulikuwa umelenga moja kwa moja ufahamu ambao nimeuandika katika kitabu hicho cha Manati ya Kiswahili, ukurasa wa 383.
Ehe.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha mwanafunzi kama ni mtahiniwa wa KCPE awe na hiki kitabu.
Ninamshauri hivyo kwa sababu jambo ambalo waandishi wengi wanafanya ni kwamba tunajaribu kuwasukumia wanafunzi vitabu kwamba kitabu kimeandikwa, kisha tukaanza kuzungumza na walimu kwamba waende kukinunua kitabu fulani.
Ehe. Ehe.
Lakini mimi katika nafasi yangu nimechukua kwamba kazi nikaiweka kule katika misingi ya ugairi na upekee, kwamba kitabu hiki licha ya huo ufahamu kuchopolewa pale na labda kauli fulani zikahusiana kule, ningependa kusema kwamba ni kitabu ambacho nimekiandika mimi mwenyewe nikiwa darasani, nikaona matatizo na changamoto ambazo walimu na wanafunzi wa Kiswahili.
Kwa hivyo ukajaribu kuwapa suluhu.
Naam.
Naam, tuje kabla hatujaenda kwa kina, mwenzangu pale Wamuyu Simiyu aka Question Tag.
Naam. Naam, ni Mkuyuni.
Mhariri. Nyinyi ndio mhariri vitabu vya kina Nyambeka.
Naam, tunavihariri kitabu, tunakipitia, tunaangalia mambo fulani fulani unapohariri, si kama tu Unavyosoma na kuangalia unavyosahisha kazi darasani.
Ehe.
Kidogo unapohariri kazi inategemea kwanza kazi yenyewe ni kazi ya aina gani. Maanake kuna vitabu vya kiada, vitabu ambavyo vinatumika darasani, na kuna hivi vitabu ambavyo kuna hadithi niseme hivyo, na lugha labda sarufi, msamiati na cha marudio. Kwa hivyo namna utakavyohariri kile kitabu, kwa mfano Manati ya Kiswahili, ni tofauti na utakavyohariri kwa mfano Ajizi ambayo ni hadithi, kwa sababu unapozingatia Ajizi ama kile kitabu cha hadithi, utaangalia kwanza ubunifu wa mwandishi, alafu uangalia kwamba inalenga kiwango cha mwanafunzi, manake viwango ni tofauti tofauti, si sawa.
Na alipokuletea hiki kitabu cha Manati ya Kiswahili, kama bado hakijachapishwa, kama kingali katika, tuseme tu katika soft copy, ni vitu vipi ambavyo vilikuvutia katika hiki kitabu cha Manati ya Kiswahili ndipo ukakipendekeza katika matiba ya uchapishaji?
Naam. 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 Naam, jambo la kwanza, Manati ya Kiswahili nilipoipata, jambo la kwanza ambalo nilizingatia ni kwamba ni silabasi ilikuwa imezingatiwa. Manake ni kitabu ambacho kilikuwa kimelengwa kutumika darasani. Jambo la pili ni ule ujuzi ambao mwandishi aliutumia kuwasilisha kazi ile. Nami nikaona kwamba ni kazi ambayo inastahili kupigwa chapa ili kazi itokee vizuri. Kwa hivyo nilizingatia pia ule utafiti ambao mwandishi amefanya. Maanake waandishi wengine anaweza kuletea kazi na kazi yenyewe ikakosa kukuridhisha. Kwa hivyo moja kwa moja kama mhariri utakitupilia mbali. Lakini ikiwa kwamba mwandishi amezama, amefanya utafiti wa kina, kazi ambayo amekuandalia ni kazi nzuri, kazi ambayo unajua kwamba ikiwekwa katika maandishi basi kuna mtu mahali atafaidika, haswa tukizingatia Manati ya Kiswahili, yule ni mwanafunzi. Kwa hivyo hayo ndio mambo tulizingatia pale.
Naam, na ndugu Nyambeka, wewe ni mwandishi.
Naam kaka. Naam.
Huu uandishi tunaweza sema kwamba ulizaliwa nao ama ulijifunza kuandika vitabu?
Nilivyosema ni kwamba ni jambo la kuzaliwa nalo. Kwa sababu nilivyosema ni kwamba mimi mwenyewe unapokuwa mwandishi, ukiketi pahala fulani unaona taswira fulani zinapita kwenye fikira zako. Kwa mfano sasa hivi tulivyoketi, mimi nikatoka hapa nitatunga kisa ambacho kwa hakika mtu anapokisoma kitakuwa kinapita kwenye fikira zake kana kwamba jambo hilo linatendeka. Kwa hivyo uandishi mimi nimezaliwa nao.
Na unaandika tu vitabu vya kutumika katika madarasa, vitabu vya marudio, ama unaandika vitabu vyote?
Ninaandika hata ushairi ninatunga, mashairi ninayatunga, ninajaribu kugubika vipengele vyote ambavyo vinastahili kushughulikiwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo katika uandishi nimeandika vitabu vya hadithi, kimoja ni Ajizi ambacho kimechapishwa na shirika la Story Moja. Na kuna vingine vya hadithi ambavyo kwa hakika ninatarajia kwamba vitachapishwa na shirika lilo hilo. Zaidi kuna vitabu vya marudio pia ambavyo ni msururu wa Manati ya Kiswahili. Na papo hapo kuna vitabu ambavyo ni mkusanyiko wa masomo yote, zile encyclopedia ambazo tunaendelea kuzipika katika shirika la Story Moja. Na kuna mkusanyiko wa hadithi ambao pia unachapishwa kule, kitabu ambacho kitakuwa kinalenga shule za upili.
Naam.
Na zaidi ya hapo kuna mwongozo wa insha ambao unachapishwa na shirika la Story Moja.
Naam, Bwana Wamuyu, inasemekana kwamba naam, Mkuyuni.
Na si Mkuyuni, kuradhi tu ni Mkuyuni. Naam, si Wamuyu.
Samahani, wacha nitumie question tag.
Ah, sawa.
Bwana question tag ama Simiyu, sio?
Naam, si neno.
Naomba tu kujua kutoka kwako, kuna hii dhana kwamba Wakenya hawasomi vitabu.
Kweli.
Katika dawati lako la uhariri unaunga mkono, na kama jawabu ni ndio, tuweza kufanya vipi ili Wakenya waanze kusoma vitabu kama hiki cha Tom Nyambeka, Ajizi?
Naam. Naam. Kunradhi kwa hilo. Kwa hivyo kwanza kabisa Wakenya wengi ni wazembe wa kusoma vitabu, na wale wachache ambao wamejitolea kwa kweli wanasoma vizuri.
Naam.
Na kulingana na mimi katika meza yangu, jambo ambalo tunaweza kufanya ili watu wapate kupenda kusoma vitabu vingi, nafikiria ni kuwaeleza kwa nini wasome.
Naam.
Manake na pili tuwaelekeze wasome nini. Manake mtu mwingine anaona mimi nitasoma bwana, nilimaliza shule, mbona nisome? Lakini tunapowaeleza kwamba mtu anaposoma hakuna mambo atakayejifunza. Manake elimu tuambiwa kwamba ni bahari, huwezi kuogelea ukaimaliza. Kwa hivyo mimi nawashauri Kwamba wazidi kusoma ili mtu aweze kuelewa zaidi, kwa sababu tunahitaji akili mbalimbali na tunahitaji maarifa, na maarifa hayaji tu kwa kuketi hivi. Maanake hata nyinyi wanahabari mnapotaka habari hauketi tu katika chumba cha habari, lazima uende kule nyanjani, huku na kule, ndipo tupate kupata habari. Kwa hivyo mimi nawashauri wa Kenya kwamba tuweze kuwa na hii tabia ya kusoma soma, lakini pia tusisome chochote, manake kuna mengine unaweza soma yakakupotosha.
Ehe.
Kwa hivyo unaposoma lazima uzingatie ni nini unasoma na ni kwa nini unasoma. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo mtu anastahili kuzingatia.
Naam, Bwana Nyambeka, unapoandika vitabu inaaminika katika fikra za wengi kwamba waandishi wengi wanataka tu pesa.
Naam ndugu.
Hilo ndilo lengo lako, kwamba uze nakala milioni 1?
Silo lengo langu. Silo lengo langu.
Ehe.
Mimi najaribu kuenda na kauli ya Waswahili kwamba chema
Ehe. Ehe.
kinajiuza tu. Kwa hivyo mimi ninaandika nikimlenga mwanafunzi nilivyosema. Na kwa kweli si kwamba ninapigia vitabu vyangu debe kwa vyovyote vile, kwa sababu ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi tunapozungumza kazi zangu zimepokelewa vizuri, hasa ninapofanya tathmini zangu katika shule zote humu nchini. Kwa hivyo nimejaribu kuwaulizia walimu, mbona bwana mnapenda vitabu vyangu? Wakasema kwamba jambo la kwanza alivyosema mhariri ni kwamba silabasi imezingatiwa kikamilifu. Waandishi wengine ama waandishi wenzangu ambao tunafanya kazi moja katika tasnia ya uandishi, unapata kwamba wanaandika lakini wanajaribu kuleta masuala mengine ambayo kwa hakika hata wanafunzi na walimu wakiyatumia kule madarasani ama mule madarasani hayana nafasi.
Ni potovu. Kwa hiyo kwa kifupi wewe uandiki na lengo la pesa.
Silengi, ijapo sasa unajua vitabu vikiuzwa lazima nilipwe kwa sababu nishaandika.
Ehe.
Lakini ninalenga kumkidhia yule mwanafunzi pamoja na mwalimu aweze kupata kazi ambayo kwa hakika akiitumia wanafunzi watakuwa wanafaulu kwenye mtihani.
Kumfaidi mwanafunzi. Na hiki kitabu cha Manati ya Kiswahili ulitumia muda upi kukiandika?
Manati ya Kiswahili nilikiandika kwa muda wa miezi miwili.
Miezi miwili ukaandika hiki kitabu hiki?
Naam. Niliandika kurasa 900.
Naam.
Nilipompokeza mhariri akasema kwamba bwana, kitabu hiki kitakuwa kinatisha wanafunzi darasani kwa sababu ya ukubwa wake.
Ehe.
Na nilikuwa nimegubika masuala yote kuanzia darasa la kwanza. Kwa hivyo nilivyosema kwamba unapokuwa na ule uwengu wangu wa kuandika, unaweza kuandika kwa muda mfupi lakini kazi ikawa nzuri zaidi.
Mwelekezi hapa Udi anasema muda unatupiga chenga, lakini kuna swali ambalo nilisema siwezi kusahau kumuuliza mhariri Question Tag Simiyu. Wizi wa miswada. Ni ukweli kwamba mwandishi anaandika kitabu kama ndugu Nyambeka, kikishafika kwa baadhi ya wahariri wakipata ni kizuri wanabadilisha jina la mwandishi? Ni ukweli?
Nafikiria swali hilo sitalijibu moja kwa moja, ndiyo au la, manake hali kama hizo zimesikika ambazo kwangu nitaziita fununu au penyenye.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa hivyo kuna mambo kama haya yamewahi kufanyika. Mwandishi pengine analeta kazi yake na mhariri anaona kwamba kazi hii kidogo ni nzuri, kwa hivyo anaona nikiibana mahali kidogo itanifaa, lakini nafikiria kwangu hilo haliingii kabisa akilini.
Ehe. Ni nzuri. Itakuwa bora ikiwa katika jina langu.
Nafikiria ni hatia na utakuwa unamkosea mtu. Huko ndiko tunasema kwamba ni kuzima kipaji cha mtu, na ina adhabu yake kwa Mwenyezi Mungu.
Haya, mwisho kabisa Bwana Nyambeka, kama kuna mwalimu pale nje, manake amesikia kwamba vitabu hivi ama kitabu hiki hasa cha Manati ya Kiswahili kuna baadhi ya maswali katika KCPE yalitoka hapa, na hilo litamfanya labda atake kununua, mwanafunzi wake aweze kupita mtihani ama mzazi.
Naam.
Utaweza kutupatia nambari yako ya simu?
Ninashukuru sana. Nambari yangu ya simu ni 07 27 43 11 01.
Naam.
Hiyo ndiyo nambari yangu.
Rudia tena.
07 27 43 11 01.
07 27 43 11 01.
Naam.
Ehe. Ama katika Facebook wakikutafuta
Na Facebook ni Tom Nyambeka.
Tom Nyambeka watakupata, eh?
Naam. Naam, naam.
Manake ni vizuri pia tuwafae watazamaji, kama ni mwalimu, kama ni mwanafunzi, au sio?
Nashukuru.
Haya, muda umetu weka kando kidogo, na nashukuru kwa kuja kwenu.
Naam.
Sijui kama kuna lolote ambalo mmesahau.
Nitawaomba Wakenya hasa katika lugha ya Kiswahili, ina utamu wake, tuipende na tuweze kukuza vizazi katika nafasi ya Kiswahili.
Ehe. Naam.
Kiswahili kina mapigo makubwa sana, kina utamu wake na uhondo ambao kwa Kwa hakika tunahitaji vizazi na vijomba vije tuweze kushangilia pamoja. Shukrani sana.
Asante.
Naam.
Simiyu?
Mimi nitawashauri wa Kenya tuzidi kukumbatia lugha ya Kiswahili, maanake ni lugha ambayo imejumuisha katika katiba yetu ya Kenya na ni chombo cha mawasiliano. Alafu mwisho kabisa nitawashauri wasomaji, tizama kwa ndani kidogo kile unachosoma, maanake kingine kina mbegu mbaya ambayo inaweza kuletea balaa. Naam.
Haya basi, asante mtazamaji kwa wakati wako. Tangu nilipoanza Mwanga wa Ebru hadi wakati huu nimekuwa na wageni mwandishi Tom Nyambeka na mhariri WAMUYU Simiyu. Hadi wiki ijayo nasema ni shukran za dhati. Zidi kutazama runinga ya Ebru. Kutoka kwangu Victor Wetende na kutakia usiku mwema.